Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh.
Mzee Mbegu,
Ah.
Mzee Mbegu we,
Oh.
Mzee Mbegu,
Ah.
Mzee Mbegu we.
Ah.
Yaani kuna watu wanakela, unajua kukela? Yaani mtu usiku mzima amelala, anaweka mkono kwenye papa, hamna lolote analofanya, amelikela. Unaionaje hiyo?
Mzee kwanza shikamoo.
Achana na salamu, mimi nimekeleka, unanisalimia ili iweje? Unataka uninyime dada yako, umelagwa.
Hata na wao wamesimamisha tunaona sasa sikuelewi maongezi yako mzee.
Huwezi kunielewa. Yaani yule mwanangu wa kike amelala na mme wake, sawa? Usiku mzima anapiga chabo, mme wake ameweka mkono kwenye papa. Kweli hakuna shughuli yote anafanya, amelagwa.
Sasa mzee Mbegu, haya mambo ya chumbani wewe umeyajuaje kwa mwanao?
Si chabo, mimi nimepiga chabo pale, naangalia sala ya kwanza hola, sala ya pili hola, sala tatu hola, mkono tu kwenye papa, hata mkono wenyewe uchapichoki, mkono umetulia hivi, nikasema amelagwa huyu. Kweli wakuweza
Lakini mzee, unajua kama na tamaduni zetu haziruhusu kabisa hiyo cho unachokifanya.
karibu waidu fuko la nyanya wewe. Kwa mwanangu unaleta tamaduni, we kuweza au na wewe ni mweka mkono kwenye papa? Maana unaleta bwaswani butaga butamoma bugali butilia manji. Sasa sikia nikwambie, usije siku nyingine ukaniletea ushauri wako wakiwaki, nitakunywa supu. Swala la kupeleka moto liko pale pale. Swala la kuweka kwenye mkono kwenye papa iko hivi. Ukishamaliza kupeleka moto ndio unaweka mkono kwenye papa, sio hujapeleka moto unaweka mkono kwenye papa. Wewe kuweza.
Mzee naona anachanganyia mada tu. Acha mimi niwe kazini.
Karibu waidu fuko la nyanya, nenda zako, hata lifti yako sitaki. Nenda kenge wewe. Fuko la nyanya wewe, unaleta bwaswanu butaga butamoma. Wenzio wakipata maokoto wanatunza, wenzio wakipata maokoto wanarekebisha vyombo vyao. Wewe unapata maokoto unahonga. Hata unashindwa kurekebisha spoketi kweli. Spoketi inapiga kwa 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 kwa, umeshindwa kurekebisha, unahonga tu, unahonga, umelagwa. Sasa nisikilize vizuri, siku nyingine usinisalimie kama hauna hata maokoto ya kutengeneza spoketi. Unaionaje hiyo?
Mzee mimi ndo kuamka sasa naenda kwa fundi.
Fundi kwa sasa, nisikilize vizuri, huko unakokwenda kwa fundi, hakikisha unavaa elementi. Bichwa unaliacha wazi wewe. Hakikisha unavaa elementi kwa sababu bodaboda ni usafiri salama, abiria afike na alipe. Unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo? Iko gudi, umeenjoy fuko la nyanya wewe.
Hivyo good.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh.
Mzee Mbegu,
Ah.
Mzee Mbegu we,
Oh.
Mzee Mbegu,
Ah.
Mzee Mbegu we.
Faki, Faki mume wangu, mbona kama bado hauko sawa?
Nitakuwaje sawa? Maneno ambayo amezungumza baba yako hapo, unaona yako sawa haya? Ni maneno ya kuweza kumtamkia mkwewe? Au unachukulia poa tu kwa sababu yani hujaambiwa wewe? Ama matusi sasa alikuwa anatukana mimi.
Faki, nisikilize
Sikusikilizi chochote, maana jana nilikwambia mfukuze babako aondoke. Nilikwambia toka jana mwambie babako aondoke.
sasa. Faki, mimi ningemfukuza vipi babangu wakati amekuja kwangu?
Hivi imagine ndio ungekuwa wewe, mzazi wako amekuja kwako, ungeweza kumfukuza?
Unarahisisha kwa sababu ya maneno hajakwambia babangu mimi au mamangu mimi hajakutolea maneno kama haya hapo. Ungekuwa umetamkiwa kama wewe nilivyotamkiwa mimi. Hayo matusi kwa mtukana nani wewe baba yako? Kuna sehemu yote ambayo amekutukana labda nitakupiga kofi.
Faki, nisikilize. Nisikilize mume wangu. Yule ni baba. Hata wewe pia ni baba. Mimi nitajaribu, nitaongea naye na kuahidi kwamba ili halitojirudia tena Faki. Naomba umsamehe kwa niaba yake. Mimi nakuombea msamaha. Naomba
Jukumu la hebu nyamaza. Jukumu la kutafuta mtoto ni la kwangu la kwako. Usinitumbulie macho na kuuliza. Jukumu la kutafuta mtoto ni la kwangu la kwako.
la kwetu sote.
La kwetu sote. Sasa simama kwenye upande wako, tafuta mtoto. Sawa? Tafuta mtoto. Toka mbele yangu hapa.
Faki.
Nini? Usifanye unanipenda mimi kuliko mamangu mzazi, sawa?
Faki bwana, usiseme hivyo mume wangu.
Niachie bwana, nini bwana sitaki. Wewe unamwachia mzee wako mlango, amejuaje kama jana nimelala nimekuwekea mkono tu hivi? Kajuaje?
Sasa mimi na tulikuwa ndani mume wangu, mimi ningejuaje?
Kwa nini unaacha mlango wazi? Kwa nini kufunga na komea?
Nilijisahau mume wangu. Naomba unisamehe. Mimi nitajaribu kuongea naye na naamini haitojirudia tena.
Sijapenda yani. Yaani shoti sijafanyaje? Sijapenda yani. Hivyo.
Mimi nitaongea naye. Sawa mume wangu? Mimi nitaongea naye na ili halitojirudia tena. Naomba uniamini mimi. Faki. Faki mume wangu. Yaishe basi.
Na maisha kile kishingo upande, sijapenda yani. Mwambie babako sijapenda yani. Sijapenda yani.
Lakini si nimekwambia nitaongea naye.
Nakuongelea kabisa yani. Mimi nitakuja kumpiga marufuku hapa, asikanyage hapo huyo mzee wako unajua.
Basi baba. Usikie huko.
Kwa nini nilifungua kinywa bwana, wewe nataka kunywa chai.
Okay. Basi kwa sawa.
Ah, nimekuelewa. Tunamaliza kunywa chai naenda kupeleka moto. Tunaenda kufanyaje?
Naenda kupeleka moto.
Ah, kanale chai.
Cheka basi.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe.
Mzee Mbegu.
Huyo yupo, tutamsubiria hapa ndani huko mpaka ajiangalie kwenye kioo, mpaka ajiulize maswali mara mbili mbili kama ana mume atakuaga.
Mtoto anafanya nini muda wote? Mimi mpaka nishachoka kukaa hapa kibarazani namsubiria yeye tu.
Cha kukipika sikijui mpaka nione huko sokoni.
Na vitu vyenyewe viko juu, si nyanya, si kitunguu, si viazi. Si tunanunua nini?
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe.
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we.
Yaani unapita tu tuoni warembo.
Warembo nimewaona, ila nimevurugwa. Unaionaje hiyo? Nimevurugwa kwa sababu mwanangu nimemwozesha pasipo salama. Nimemwozesha sehemu ambayo mme wake anachula kuliko yeye. Nimemwozesha sehemu ambayo mme apeleki moto usiku kucha, ameweka mkono kwenye papa.
Mbona apeleki moto?
Na apeleki kweli. Do waifu, bebi huyo nyonga mkaliaini mahabuba la azizi. Bila wewe mi sinywi na hata nikila akipiti na nikinyang'aniza natapika. Pasipo kuwepo wewe unaionaje? Samanini wife. Mimi leo nimevurugwa. Yaani hauwezi kuamini, hapa niko kwenye doria ya kumtafutia mwanangu Linjemba. Limpeleke moto mme wake.
Mbona Linjemba?
Na ni Linjemba kweli kweli litakalompelekea moto mpaka maji yaite mma. Mnaionaje hiyo? Kwa sababu yule bwana hapeleki moto.
Siku kucha ameweka mkono kwenye papa, we kuweza. Sasa nisikilize vizuri. Hapa naongea na wife. Wife, najua kweli nimekukosea, sijakutumia maokoto. Una shida ya maokoto? Una shida ya vocha? Nikutumie MB ukamwangalie Gigi. Nishakuelewa hivyo vyote, hauna shida navyo wewe. Alafu nimeshakwambia, ndio maana wewe unachemka chemka mara kwa mara. Hapa lazima uchemke upate malaria za ghafla, nitakuhamisha. Unaionaje?
Niko poa.
Iko poa
Kwa.
kwa kuwa hauna shida, nishaielewa shida yako. Shida yako ni papa ipate moto.
Kwa data kabisa.
Basi call me anytime, mashine iko on. Unaionaje hiyo?
Iko sawa.
Anytime mashine iko kazini, call me.
Kwa
Kwa.
Ehe, wewe. Yule mzee wa watu. Wewe unachokitafuta nini wewe?
Wewe unamwona mzee yule?
Unazidi nawe pa mtu ipo eh. Iko sawa. Unachokitafuta utakipata. Utakaa eda mtoto mdogo.
Tena usichokijua yule mzee usipokuwa makini anakupelekea moto na wewe unajipepea.
Upelekea moto wa madifu au?
Shoga yangu sikuwezi. Hapana, sio kwa yule mzee, maana anavyovaa makoti na hisi anasikia baridi. Shoga yangu pale umevaa sio siri.
Lakini ng'ombe hazeeki maini.
Ikibidi anazeeka.
Tena msichokijua kwa raha anazonipa sifikiri kubanduka leo wala kesho. Mpo.
Hey, mbona raha?
Kwa
Sema na mzee mwenzie kwa yako. Tondokeni.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe.
Mzee Mbegu.
Unajua mtawa, ndugu yangu nakuheshimu, tunaheshimiana, sawa? Mimi sasa naona mchezo mnaocheza hapa na mchezo unaofanyika hapa ni mchezo mchafu na ustahili katika marafiki wakuwa kama maswaiba wa kufa na kusikana. Sipaswi kuelewa na sipaswi kusikia kwa swala kama hili, kwa sababu mipango mimi na wewe nishakuwa mjinga kushirikisha, si ndio maana yake? Leo unafanya miundombinu ya kunizunguka mimi na mwenyekiti ambaye sio na akili wala miguu. Wewe mtu unachukuliaje kwani? Eh? Hauna makosa gani kukushirikisha katika biashara kama hii? Wewe ndugu yangu, au nini kitu gani cha kukosea?
Naona sasa unanipanda panda kichwani eh? Kwani wewe unataka labda mimi niseme kitu gani labda ili unielewe kwamba mimi niko upande wako?
Sio kweli, kwa sababu huu mchongo sawa, nilishakwambia kabisa ni milioni 2. Sawa, milioni 2, moja ya kwetu, moja mwenye kiwanja. Na hii sehemu mimi ninapouza kwa sababu nafanya haraka haraka, si mbaya. Mafuriko bu, hakuna mjengo hapo. Hamna maisha ya watu. Sasa nakushangaa wewe mwenyekiti simuoni? Eh? Mpaka sasa hivi na biashara ishaharibika. Kuna nini kinachoendelea katika hapa? Hebu niweke wazi bwana. Eh?
Unajua labda nikwambie nini unajua?
Ehe, niambie.
Wewe si unaamini kwamba huu mpango si tuliupanga tukiwa watu watatu?
Vizuri.
Sasa wewe unanihitaji mimi mamluki wakati wewe watatu hayupo.
Labda sasa ndio hapo napokuita mamluki ni sisi kwa makini, kwa sababu labda mmefanya mchezo kunizunguka mimi. Sawa, wewe ngoja kunigeresha mimi hapa nikae, niseme mwenzangu kuna mimi, kumbe huko biashara inafanyika baadaye mnaenda nani? Mimi ndajuaje?
Kwani unafikiri na mimi siwezi kuibadilisha kuifanya vice versa nikakwambia na umenichezea mchezo?
Kivipi?
Kwamba wewe umeshaongea naye huyo kenge asije hapa huyo ngedere uniganishe mimi ujifanye kwa upande wangu mimi kumbe unanipwitu.
We. Mtawa ndugu yangu, unapokuheshimu tunaheshimiana. Biashara hii sio leo sio jana. Mimi nitafanya mambo kama hayo. Hivi ningekuwa mtu kukuzunguka ningekuambia dili dili. Dili dili ningekupanga.
Wewe ulikubali vipi mpaka mteja anaondoka kibwegebwege vile, na wewe ndio ulikubaliana naye na wewe ulikuja naye na unamwacha kibwegebwege anaondoka ondoka hata kumzuia mguu?
Hayo matusi. Hayo matusi, kwa sababu mtu kanae sio mpaka kwa neno kwa kunukuu, eh? Kauli tu peke tosha. Kwa sababu yule mteja lazima mnyenyekee. Kama unaona mwenyekiti hayupo, sisi tutafanyaje? Mimi mpaka sasa hivi, eh? Tunafanya nini hapa?
Kwani nikikuvizia hapo na mimi nikasema nikukamate kwenye hilo kolomelo nikuminginye minginye kama ushakuona uwezo wa kuku.
Eh. Anapofinyangwa finyangwa
Yaani analia mlio huo. Yaani imeisha. Na kuweka hapa hapo na kaucha.
anaita usione na kama koloni kama ina kazi. Kwa sababu watu kama nyinyi viburi vyenu. Ila wewe nakuheshimu kwa sababu ni rafiki yangu, siwezi kufanya baya bwana. Mimi nafsi itaniuma.
Sasa kama unaniheshimu unahisi mimi nakuzunguka zunguka vipi wakati nimekaa sehemu moja unaniambia nazunguka zunguka nazunguka vipi?
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu.
Mzee Mbegu we.
Oh,
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we.
Toba, toba. Toba.
Wewe. Wewe nani?
Mimi si ni mzee Mbegu, bini Maokoto. Unaionaje hiyo?
Unamjua?
Aku mimi simjui.
Na unafanya nini hapa?
Nafanya nini? Mimi si nilikuwa nakatiza zangu barabara mara nkateleza nkadondokea huku. Afu unaniuliza maswali gani? Hebu niacheni ondoke.
Wewe, tulia, tulia. Ulikuwa unachungulia dirishani na tumekuona kwa macho yetu mawili.
Toba, mimi nilikuwa nachungulia.
Unabisha nini sasa? Unabisha nini?
Usinitulize kizembe,
Wewe, huyu mzee humjui vizuri huyu.
Baby, kwani tena mimi simjui, ndo kwa mara ya kwanza namuona.
Kaa chini.
Wewe usinikalishe kizembe na usinikalishe kizembe unajua.
Kaa chini. Kaa chini. Nitakufanya vibaya ujue.
Mimi mwenyewe nataka kufanya vibaya. Usinikalishe kizembe basi.
Kaa chini.
Nishaka.
Pindi wewe. Tuzungumze. Sogea. Sasa nataka unijibu swali langu moja na lingine vizuri kabisa. Sisi tumeelewana? Umeona nini?
Hamna chochote mimi nilichoona.
Ongea vizuri. Umeona nini?
Kabisa na hapa karibu haidu fungo la nyanya wewe. Hamna chochote nilichoona. Mimi nilikuwa napita tu zangu barabarani hapo. Nikateleza ndo nikadondokea huku. Hamna nilichoona.
Hivi unataka kumwongopea nani? Yaani uteleze huko ndo dondoke hapa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Leo ukienda nyumbani kwako ukasimulie moja na lingine na ukamwambie nimekutana na mtu nimeyakanyaga.
Sasa nayakanyagaje?
Umeingia choo. Umekanyaga, sio nimekanyaga.
Sijayakanyaga.
Unasemaje wewe?
Baby, muache utaua.
Hem, niache huko.
Mweleze utakuja kuwa ufungwe.
Baby, please. Mtu mwenyewe mzee huyo, unataka kumuoa?
Unamjua?
Muache. Baby, mimi simjui kama nilivyokuambia.
Sasa unamtetea nini?
Sio namtetea.
Baba, baba, nakufa.
Wewe unakuja unachungulia chungulia, unakuja kunifanya fanya.
Baba, mkono wangu we.
Toa mikono.
Mkono wangu we.
Toa mikono.
Nitoa uniue, nimelagwa. Mkono wangu we.
Unasemaje?
Mkono wangu we.
Unajifanya mbishi, eh? Unajifanya mbishi, unajifanya mbishi.
Mkono wangu we.
Nakuuza unajifanya mbishi, unajifanya mbishi.
Mkono wangu we.
Wewe.
Mkono wangu we.
Wewe.
Nakufa we.
Wewe. Wewe.
Nakufa we.
Baby, inatosha.
Nakufa.
Ndani niache kwanza. Niache kidogo nimpe dozi. Toa mikono.
Jamani, utaniua nisamehe bure.
Hizo ngumi mbili ukamwambie mke wangu kwamba nimepita sehemu nimechungulia watu dirishani kwao kwamba mimi wameniona, sasa nataka nikuonyeshe na show kwamba ukamsimulie hivi vinundu vyako viwili akavifanye vizuri, akavizuri.
Wewe kijana utaniua wewe.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Toba utaniua. Toba. Nakufa majirani, toba.
Usifaidi, usifaidi, usifaidi.
Toba. Nakufa.
Pindi wewe.
Nakufa toba, toba. Mkono wangu wewe. Mkono wangu wewe.
Wewe.
Mkono wangu wewe.
Wewe.
Yaani hizi nguvu unazozitumia hapa tu tukatumie ndani. Mimi mwenyewe sijalizika.
Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana, Mbegu wewe.
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Mzee Mbegu.